Uhali gani mtazamaji wetu wa Aunty Juliet TV, mimi nakuletea kipindi ambacho utaweza kukutana na wananchi moja kwa moja wakikuelezea yale ambayo wameweza kupata kutokana na mafunzo ya ukulima wa zao la parachichi na namna ambavyo mwekezaji wa leo amekuja na kuwafungua macho juu ya soko la zao la parachichi, na wakulima wenyewe wameweza kueleza ni yapi ambayo wamejifunza, lakini pia wamewashukuru viongozi wao, mbunge wa jimbo la Ngara Ndaisaba George Ruhoro na viongozi wengine kwa ngazi ya wilaya.
Kwa majina naitwa Faustina Njongoma. Nashukuru sana kikao hiki kilichowezeshwa na Mheshimiwa Mbunge Ruhoro. Na mshukuru sana kwa siku hii ya leo. Tunaomba tuendelee kupewa sapoti ya kupata soko la parachichi. Asante.
Kwa majina naitwa Habiba Seif Saidi, ni mkazi wa Kabanga, ni miongoni mwa. Pia kitu kingine nimepata kujifunza kuwa zao hili watu tulikuwa tunaliona ni zao la kawaida, lakini kumbe ni zao ambalo ni kubwa sana, ambalo kumbe hadi serikali na mbunge wetu ameona atusapoti kwa kutuletea hao viongozi ambao wanatuelimisha. Tunawashukuru sana, tunamshukuru sana mbunge wetu kwa uongozi wake. Ni jambo zuri ambalo tunajivunia.
Naitwa John Meja Shimimana, ni mkazi wa kijiji cha Buhororo katika kata ya Kibimba. Kwa kweli kwa zao hili la parachichi, kwanza hamasa kubwa sana sana, na penda kumpongeza sana mbunge wetu. Amejitahidi sana kwanza kutufanya tuwe kwenye kundi moja. Kuwa kwenye kundi moja na kutuletea wataalamu mbalimbali kwa ajili ya semina ili tuweze kusonga mbele. Na sasa hivi kwa kweli hizi semina ambazo tumefanya mfululizo zimeonyesha wakulima wamehamasika wengi, na mahudhurio ya leo ndio ya kuhakikisha.
Kwanza kabisa naomba shukrani na sifa kubwa zimwendee mbunge wetu wa jimbo la Ngara ndugu Ndaisaba George Ruhoro. Amekuwa ni mstari wa mbele sana katika kuwatakia mafanikio na maendeleo wananchi wake wa wilaya ya Ngara. Si zao la parachichi peke yake, tukianzia kwa upande wa zao la kahawa. Tangu amekuwa mbunge ndani ya miaka hii mitatu tumeona zao la kahawa limetoka shilingi 800 mpaka kilo inauzwa zaidi ya shilingi 2000. Sasa tumehamia kwenye zao la parachichi. Watu walikuwa wanalima parachichi, lakini parachichi zinalimwa kienyeji na watu hawajui masoko yako wapi. Sasa changamoto unapolima unahitaji ujue soko lipo wapi. Sasa leo mheshimiwa mbunge ameweza kutuletea mwekezaji au mnunuzi. Tunaenda kulima leo kwa kuwa na uhakika kwamba tutauza wapi.
Mimi sikuwa na soko kwa kweli kwa ujumla, lakini baada ya kuja mahali hapa na kukutana na uongozi, inaonekana kwamba tutatafutiwa soko kwa pamoja, au na sisi pia tutajiunga, tutakuwa na chama chetu ambacho tunaweza tukajiandalia tukawa na soko kwa ajili ya kuuza. Maana hivi alikuwa anaanguka, mengine yanaharibika, mengine yanakunywa juisi mpaka juisi inaharibika kwenye friji. Lakini mimi nafikiri sasa nimepata kitu kulingana na semina hii. Kwa hiyo tunamshukuru mwekezaji huyu aliyekuja kwa ajili ya kutufundisha. Mimi nimefurahi.
Napenda kipekee kabisa nimshukuru mwezeshaji wa mafunzo haya kutoka TAHA. Binafsi mimi mwenyewe nimefarijika sana na elimu hii. Kwa kweli tuchukue nafasi hii ya kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu. Mwenye macho haambii tazama na mwenye masikio lazima anasikia. Na mimi nazungumza nikiwa na ushahidi, ndugu zangu. Mtakumbuka mwezi wa 10 mwaka huu Mheshimiwa mbunge aliwaleta wataalamu kutoka Wizara ya Kilimo kwenye utafiti watu wa TARI. Tulikaa hapa siku mbili. Siku ya kwanza walitoa elimu kwa maafisa ugani kata zote za wilaya ya Ngara, lakini siku ya pili walitoa mafunzo kwa wakulima. Hizi zote ni juhudi za Mheshimiwa mbunge wetu.
Kuona kwamba wananchi wanaweza kuongeza kipato. Na mafunzo yale ya mwezi wa 10 yalikuwa yanalenga kwenye magonjwa yanayoshambulia parachichi, mtakumbuka, na tulijifunza mambo mengi. Lakini siku ya leo tuko hatua ya pili, tumetoka kwenye hatua ya kupambana na magonjwa yanayoshambulia parachichi. Mada ya leo kubwa ilikuwa ni soko, kwamba sasa tumeshapata elimu, tunaenda kwenye uzalishaji, lakini soko likoje? Nyote ni mashuhuda, soko haliko sawa sawa. Na umemsikia mzee Gadi pale akizungumza, na kama nilivyosema, mwezeshaji, umoja ni nguvu. Manake maoni ambayo yametoka leo sio ya mtu mmoja, ni maoni ya washiriki kuhusu soko.